Mmekuwa mkinyanyaswa na Chama cha Mapinduzi, na kama walivyosema wenzangu, hotuba zetu haziwezi kukamilika bila kukitaja Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hawa ndio mmewapa wajibu na dhamana ya kusimamia ardhi yenu, kodi zenu, ushuru wenu, misitu yenu, madini yenu na vile vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amewapatia. Mwenyezi Mungu katika kila eneo ametupa ardhi, ametupatia madini na rasilimali nyingine nyingi, lakini wajibu wa kusimamia rasilimali hizo ameuacha kwa viongozi ambao sisi tunapaswa kuwachagua. Kwa kama viongozi tuliowachagua hawawezi kusimamia rasilimali zetu, hawawezi kusimamia ardhi yetu, hawawezi kusimamia ushuru wetu, hawawezi kusimamia kodi zetu na misitu yetu, hilo sio kosa la Mwenyezi Mungu, ni kosa letu wanadamu ambayo tumelifanya wakati wa kuchagua na kuwaondoa viongozi. Kwa kama kata ya Mlale ni maskini, kama kata ya Mlale ina manyanyaso ya michango ya maendeleo, mnalazimishwa kwenda kubeba matofali, mnalazimishwa michango ya ujenzi wa zahanati na shule, kosa hilo sio la Mwenyezi Mungu, kosa hilo ni la kwenu kwa makosa tuliyoyafanya kwa kuchagua wenye viti wa vijiji na madiwani ambao hawana uwezo wa kututetea wananchi. Wakati niko hapo kwenye nyumba nilikuwa namuuliza mwenyekiti na katibu wetu kwamba je, kata ya Mlale kuna michango ya maendeleo? Maana Chadema tumekuwa tunahubiri, sio kwamba tukiwa na diwani wa Chadema, tukiwa na mbunge wa Chadema, tukiwa na mwenyekiti wa kijiji wa Chadema, hapata kuwa na kitu kinaitwa mchango wa maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, kwa ajili ya ujenzi wa shule, kwa ajili ya ujenzi wa chochote, lakini miradi hiyo itajengwa kupitia kodi zenu na ushuru ambao mnatozwa. Tumekuwa tukisema hivyo na imewezekana kwa maeneo ambayo tumewahi kuyaongoza. Ukienda pale Mbeya mjini, ukienda Tunduma, maeneo ambayo Chadema tulipewa ridhaa ya kuwa na mbunge, ridhaa ya kuwa na diwani, ridhaa ya kuwa na wenyeviti wa mitaa, wananchi hawachangishwi michango kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, kwa ajili ya ujenzi wa shule, kwa ajili ya miradi ya maji, lakini bado miradi hiyo inajengwa kwa sababu ziko fedha pahala mnazolipa kupitia ushuru, kupitia kodi unaoenda kununua sabuni pale dukani. Wazee wetu hapa zamani kulikuwa na kodi ya kichwa, sio? Nikiwa mdogo pale Ikumbilo tulikuwa na mgambo mmoja alikuwa anaitwa Katumu. Yeye alikuwa maarufu kukamata wale ambao hawajalipa kodi ya kichwa. Wakati ule, wazee wangu mko hapa, ilikuwa unalipa kodi ya kichwa, unapeleka hela kesh. Baada ya utawala wa Magufuli kodi ya kichwa ikafutwa, sio? Wakati wa Mkapa nakumbuka, wakati anakuja wakati wa Kikwete hivi, sio? Baada ya kodi ya kichwa kufutwa, kilichotokea ni nini? Kilichotokea ni kwamba sabuni tuliyokuwa tunanunua shilingi 50 tukaanza kununua shilingi 100, sio? Mafuta ambayo tulikuwa tunanunua shilingi 500 tukaanza kununua shilingi 1000. Bidhaa yoyote ikapanda bei. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kodi ya kichwa ilihamishiwa kwenye bidhaa. Mtu wa dukani inatakiwa akuuzie sabuni shilingi 500, lakini kwa sababu amefuatwa na TRA Itumba ili alipe kodi ya bidhaa, analazimika kukuuzia shilingi 1000 ili aweze kufidia kodi ya serikali. Kwa kuna wazee wakati ule walifurahia kweli kwamba kodi ya kichwa imefutwa na wakashangilia, lakini kesho yake walivyoenda dukani wakakuta kipande cha sabuni cha shilingi 100 sasa kinauzwa shilingi 200.
Mafuta aliyonunua 500 sasa anauzwa shilingi 1000. Kwa unaposema inawezekana kujenga shule, inawezekana kujenga zahanati, inawezekana kujenga maabara, inawezekana kuwa na miradi ya maji pasipokuwa na michango ya maendeleo, kwa sababu kila unaponunua sabuni, kila unaponunua mafuta dukani, kila unaponunua kitenge, unapoenda kununua biki ya mtoto, unalipa kodi ya serikali. Ukishilipa kodi ya serikali, ile kodi inapaswa kuja kujenga shule na sio wewe kuchangishwa mchango wa maendeleo. Wakati viongozi wanahutubia hapa, nilikuwa najaribu kusoma, sikutaka kuzungumza jambo hili, kitu kinachoitwa ripoti ya mkaguzi na mdhibiti wa mahesabu ya serikali. Mdhibiti wa mahesabu ya serikali ni mtu ambaye kwa niaba ya wananchi, kwa mujibu wa katiba, anaenda kumkagua mkurugenzi pale halmashauri kwamba wewe ulienda Mlale, ulikusanya kodi, ulikusanya ushuru, je, imetumika sawa sana ilivyokusudiwa? Anaenda kwa niaba yetu wote. Haiwezekani Ileje hii vijiji vyote 71 pitisha bajeti katika halmashauri. Bajeti iliyopitishwa mwaka uliopita na baraza la madiwani kwa wilaya yetu ya Ileje ilikuwa bilioni 1,233,151,156. Hii ni bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani, akiwepo ndugu yangu Ndile wa hapa, ni rafiki yangu wa siku nyingi. Hawa walikaa wakapitisha bajeti hii kwa ajili ya shughuli za maendeleo za wananchi wa Mlale. Bilioni 1,233,151,156. Hii ndio bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani. Baraza la madiwani likishapitisha bajeti, kinachofuata ni kwenda kutafuta fedha zitakazohudumia bajeti husika. Wewe umepitisha bajeti ya shamba lako kwamba nalima shamba hekari 5 na kwa hivyo nahitaji mifuko 200 ya simenti, yaani ya mbolea. Hatua inayofuata ni kutafuta fedha ya kununua mifuko ya mbolea. Kwa pale halmashauri wakishapitisha bajeti, hatua inayofuata tunapataje fedha kwa ajili ya kuhudumia bajeti? Kama ni ujenzi wa shule, kama ni ujenzi wa zahanati, kama ni ujenzi wa barabara, kama ni ujenzi wa miundombinu ya maji, tunapataje fedha? Chanzo mojawapo cha fedha katika halmashauri zetu, wakati nakuja nimepita barabara hii nimekuta kuna geti pale, sio? Lile geti ni la ushuru wa mazao bila shaka, sio? Zile fedha zinakusanywa na halmashauri, kazi yake ni kwenda kuhudumu bajeti iliyopitishwa. Hapa tuna vibanda, hao wenye vibanda wote wana leseni za halmashauri, wanalipia pale halmashauri, na vyanzo vingine vingi vya mapato ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ileje tuna makaa ya mawe yako kule kata ya Ikinga, ni vyanzo vyetu vya mapato. Pale Isongole tunayo boda, ni chanzo cha mapato. Mkurugenzi aliamini CAG alipokuja kukagua akakuta fedha iliyokusanywa katika kata zetu zote kwa mwaka uliopita ilikuwa bilioni 1,169,249,901. Unaelewa nini? Maana yake ni kwamba bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani akiwepo Ndile ilikuwa ndogo kuliko fedha iliyokusanywa kwetu. Fedha iliyokusanywa kwetu ilikuwa ni kubwa kuliko bajeti iliyopitishwa na baraza la madiwani. Kulikuwa na fedha za ziada zaidi ya milioni 63. Sasa na wewe unapitisha bajeti yako, unaenda dukani kununua mahitaji yako, una shilingi 10,000, ukinunua mahitaji 6,000 utarudi nyumbani na chenji ya shilingi 4,000. Si ndio hivyo? Kwa bajeti yetu madiwani wetu walipitisha bajeti ambayo baada ya kukusanya fedha kwa wananchi wote wa Ileje wakakuta fedha waliokusanya ni kubwa kuliko bajeti iliyopitishwa. Swali ambalo tunapaswa kuulizana hapa, Inakuwaje katika halmashauri ambayo bajeti iliyopitishwa ni ndogo kuliko fedha iliyokusanywa? Inakuwaje unawachangisha wananchi michango ya ujenzi wa shule na zahanati wakati fedha zipo? Kwa nini nyinyi watu wa Mlale mchangishwe fedha za ujenzi wa zahanati wakati fedha zipo katika halmashauri? Kwa nini mchangishwe fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekondari wakati CAG anasema halmashauri kuna fedha? Kwa nini mkalime barabara wakati halmashauri kuna fedha? Kwa nini vijana mkabebeshwe mawe wakati halmashauri kuna fedha kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo? Haya yanatokea kwa sababu diwani mliyemtuma kutoka hapa haendi kumdhibiti mkurugenzi, anamwogopa mkurugenzi kwa sababu alimsaidia kuiba uchaguzi wa mwaka 2020. Kwa tunavyosema mnapaswa kuchagua diwani wa Chadema, tuna maana ya kwamba chagueni mtu ambaye ataenda kumwambia mkurugenzi, kwenye kata yangu sitaki michango ya maendeleo kwa sababu kwenye geti la ushuru mmekusanya fedha, leteni fedha hizo zikajenge zahanati na sio michango ya maendeleo. Na haya yanawezekana. Nyinyi mnasafiri, mnatembea, mmeenda pale kata ya Chitete, imekuwa chini ya utawala wa Chadema miaka mingi. Mmesikia wanasumbuliwa michango ya maendeleo? Kwa nini katika halmashauri moja kuna kata kuna michango ya maendeleo, kata nyingine hakuna michango ya maendeleo, na wote ni madiwani na mkurugenzi ni mmoja? Kwa nini? Ni kwa sababu mna madiwani ambao hawana uwezo, hawana ujasiri wa kumkabili mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ileje, akiwepo rafiki yangu Ndile wa hapa. Namba hizi nilizosoma, takwimu hizi nilizosoma hapa sio za kwangu, sio za mwenyekiti wa wilaya, sio za katibu, ni takwimu za serikali zinaonyesha fedha zinazokusanywa halmashauri ya wilaya ya Ileje, ambazo nyinyi wote hapa hamkupaswa kwenda kubebeshwa matofali kwa ajili ya ujenzi wa zahanati na miradi mingine ya maendeleo. Umaskini wa taifa hili sio baraka za Mwenyezi Mungu, ni sisi tumezibariki kwa kukichagua Chama cha Mapinduzi. Juzi nimefanya mkutano pale Ilulu, nikawaambia ndugu zangu wa Ilulu, kwa nini tunaenda kutibiwa Chitipa? Kwa nini? Sababu serikali ya Chitipa wakikaa wakipitisha bajeti ya madawa wanapitisha kwa ajili ya wananchi wa Malawi, sio kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kwa nini sisi tunaenda Chitipa? Kwa nini tusigeuze hospitali yetu ya Itumba kuwa Chitipa ikatibu wananchi wetu? Na namna ya kuigeuza hospitali ile ni kukiondoa Chama cha Mapinduzi na kuleta chama ambacho kitaleta huduma za afya katika maeneo yetu. Mmekuwa mnaambiwa mkichagua Chadema vita vitatokea. Malawi kuna vita? Mbona vyama vimebadilishwa? Mimi nakichukia Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ninamchukia Samia, lakini silichukii taifa langu la Tanzania. Kuna tofauti kati ya serikali na taifa. Serikali zinapita, taifa halipiti, ni la kwetu, tumerithishwa na Mwenyezi Mungu na litakuwepo miaka na miaka kwa vizazi vyetu. Kwa kukiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa udiwani, uchaguzi wa ubunge na uchaguzi wa rais, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu na kumwambia Mwenyezi Mungu ardhi aliyotupatia ina uwezo wa kutufanya tukawa matajiri katika taifa letu. Rasilimali hii haipaswi kugeuka laana, inapaswa kugeuka neema katika maeneo yetu. Sasa mwenyekiti wangu wa wilaya aligusia hapa kuhusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Pamoja na haya yote tuliyozungumza, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Waheshimiwa wananchi wenzangu wa Mlale pamoja na viongozi wa chama, la kwanza tutakuwa na zoezi la kuandikisha wananchi katika daftari la makazi. Hawa wana haki za kikatiba na za kisiasa za kuchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, Na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Zoezi la uandikishaji wananchi litafanyika kati ya tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024. Tutakuwa na zoezi la kuandikisha wananchi watakaopaswa kuchagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji. Na uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika tarehe 27 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Lakini pamoja na hilo, kutakuwa na zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Hawa ni wale watakaochagua diwani, watakaochagua mbunge na watakaochagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zoezi hili litafanyika kati ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2024 mpaka tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2025.